Ni Member of Parliament hopeful the year 2027 katika jimbo la Nakuru Town West constituency. Jambo langu la kwanza nita comment kuhusu devolution conference ambayo inafanyika kule Homa Bay, na nianze kwa kuambia ya kwamba ndugu zangu, hakuna vile tutasema ya kwamba tuna celebrate the 12 years of devolution na at the same time tunaona mambo ambayo yanastaajabisha. Whereas mimi nampongeza Madam Gladys Wanga kwa kujenga hiyo ofisi ya gavana, inakaa mzuri sana, lakini nimekuwa heartbroken mimi kama advocate wa haki za kibinadamu kuona kwamba kuna picha ambayo inasambaa, na ningependa wale ambao mnatoka Homa Bay mconfirm kwa public picha ya primary school ambayo inaitwa Kodida or Kodido, I don't know. Watoto wanasomea darasa ya mchanga na imejengwa na mabati na wanatumia ubao ya mbao ile ya zamani ya miaka 20 iliyopita. So mimi nasema tusidanganyane, hakuna haja tutumie resources za serikali kuhold huo mkutano, wakati huo wanaenda kuonyesha umma vile ofisi ya gavana imejengwa vizuri na shule ambayo gavana angekuwa ameshughulikia inakaa vizuri, ilete mazingira ya masomo mzuri, haikukaliki. So hilo tunasema ya kwamba sio jambo mzuri. At the same time, hii era sidhani kama mkileta advert kama ya conference ya devolution mahali kama Homa Bay, tena advert zingine mbaya zinaanza kufuata. Sasa tukiona advert kama at 50,000 condoms zimepelekwa na serikali katika kaunti ya Homa Bay, kwani hawa magavana ambao wanatoka kaunti zingine walikuwa wanaenda kufanya mambo ya ngono ama walikuwa wanaenda kuboresha mambo ya devolution? Tujifunze pale ambapo tumekosea, kesho tuweze kuimprove. So hiyo taswira ya vyombo vya habari kuleta mambo kama ya transportation ya condom at 50,000 ati inaenda Homa Bay, naona inatutia aibu sisi kama Wakenya ambao tunatazamia kuona devolution ikisonga mbele. Hiyo ni jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili ni kuhusu the current empowerment program ambayo inafanyika na viongozi wetu across the country. Deputy President aka ana carry out kitu inaitwa empowerment kwa wamama across the country. Juzi Rais Ruto amekuwa na empowerment kwa vijana kule State House. Mimi nataka niwaambie ya kwamba ndugu zangu, empowerment ile ambayo itakusustain wewe na kizazi chako ni ile permanent. Mbona Rais William Samoei Ruto badala ya kupeana vijana 10 hao kutoka sehemu fulani pikipiki, vile nasikia wenzangu wanasema hapa, mbona msisema akuja ajengee vijana hapa kiwanda ya kuchomelea hata milango ya mijengo ambayo anasifia kila siku kwamba housing levy inatumika kujenga housing units sijui 600 whatever. Siku ambaye atawajengea hapa Jacaranda kiwanda na andike vijana wakuje wachomelee hizo milango na madirisha, na vijana wengine kama mjukuu wa bunduki huwa naona anapaka rangi, apewe contract yenye hiyo building by the time inaisha, mjukuu wa bunduki au ametengeneza milioni zake 3. Hiyo ndio inaitwa the real empowerment. Empowerment ambayo mnapewa pikipiki moja, ndugu zangu, watu 20, hiyo haita kusustain. Chances are hata vijana wetu wanaweza fika mahali wauane, kwa sababu mimi nataka kutumia hii pikipiki, ama mimi siku ambayo nimeshika pikipiki niendeshe, nitasema kulinyesha, si kubeba. So vijana watakuwa jealous, wanaona watu fulani hawafai kushare hii kitu. So hiyo sio empowerment. Jambo langu la mwisho, Kenya is a sovereign state. Being a sovereign state, Kenya is governed by the rule of the law. It is so embarrassing to listen to the CS of Internal Security, Mr. Murkomen, every now and then threatening on how he's going to jail and imprison the former deputy president, Mr. Rigathi Gachagua. Mbona usinyamaze? Huyu mtu kama anakuja, kuna vyombo za habari Kenya, kuna ofisi ya DPP na kuna DCI. Kama watapata kwamba jamaa anawajibika pengine kwenda kuchochea Wakenya ng'ambo, Atafunguliwa mashtaka. Hiyo sio kazi ya mtu ambaye ana hold ofisi kama ya Kipchumba Murkomen. By mentioning the name of Rigathi Gachagua in the morning, lunchtime and in the evening, you are only making him more popular. Sasa mkimfanya kuwa popular, ndiye ataendelea kudidimisha umaarufu wenu nyinyi kama serikali. Na kama mnaona kweli alienda kudanganya mambo ya Al-Shabaab, kama mliona alienda kudanganya mambo ya firearms na biashara ambayo Rais Ruto inasemekana alifanya na Hemedti ambaye ni makamu wa rais wa Sudan, mbona asifike na mpeleke yeye kotini, mseme atoe ushahidi? Lakini kuanza kutishia mtu, kutishia mtu, mimi niwaambie ya kwamba hata mtu yule ambaye anaenda kujinyonga kesho hasemangi atajinyonga. Kwa tunaamka asubuhi tunampata amehang. Sasa wewe ukisema utamshika, utamshika, mimi najua hakuna Gachagua ambaye atashikwa, na sisemi kwamba namsupport huyo jamaa, lakini kwa sababu ni Mkenya, I'm a concerned citizen of this country. Kama mnamshika, wacha akuje, mtamshika na musomee mashtaka yake. Lakini mambo ya kusema mtamshika, Raila Amolo Odinga walikuwa wanatuambia atashikwa, atashikwa. Hakuna siku ambayo Raila aliwahi kushikwa. So any elected leader ambaye amewahi hold ofisi kubwa kama Gachagua, kama Ruto, kama Uhuru, huyo ukimshika unaleta violence katika taifa letu la Kenya. Mtafanya vijana wajitokeze mpaka atake credit aseme ana control Gen Z, yet Gen Z they are on their own. Last but not least, in 5 seconds, vijana wenzangu, it is our time. Kataa kuambiwa kwamba nyinyi ni viongozi wa kesho. Nyinyi ni viongozi wa leo. Bila vijana hata kura haitapigwa 2027. Na ndio maana mimi nawaambia chukueni viti, tusimame viti. Mimi nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency 2027. Mtu apende asipende, kwa sababu najiamini, kwa sababu nimesoma, kwa sababu najua kuongea. Ama wewe vile unakuja bunge la mwananchi, hii bunge itakufikisha wapi mwisho? Utaishi hapa miaka 10 ukipiga kelele ukitaja Ruto miaka 50. Kuwa na mpango, have a plan as a youth of this great nation of Kenya. Kuwa na mpango wa kusimama kiti, na vijana mwenzenu akisimama, shika huyo mwenzenu mkono, wacha anguke na kura fulani, lakini alisimama akawakilisha. So mimi sina mengi, nasema asante sana.
Naitwa Engineer Kevin. Sitaki niongee sana because watu wameongea. So leo nataka niongee dakika 2 peke yake. Mimi nataka niseme hivi, ndugu yangu. Watu wameongea mambo ya devolution ambayo baba alipigania Kenya hii. Na mimi nataka niseme hapa Jacaranda. Mimi